Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. Mheshimiwa mwenyeji wangu na wageni wenzangu wote, Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh mkuu wa mkoa huu, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya hii Sheikh Abdulghani, Sheikh wa wilaya ya Nyamagana Sheikh Othman Ndaki, sahibu wangu Sheikh wa kata hii Sheikh Sururu, na wageni wenzangu kutoka vitongoji na mikoa mbalimbali, akiwemo sahibu wangu Sheikh Abubakar bin Uthmani anayetoka mikoa miwili, sijui hapa amekuja kutoka mkoa gani, Kigoma na Shinyanga, atajua mwenyewe. Wanafunzi wenzangu, dada zangu na mama zangu, awali mshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha salama katika maulidi ambayo napata kutoka nje ya mkoa ninaoishi wa Dar es Salaam na nje ya nchi. Maulidi hii imenitunukia mengi leo hii, alhamdulillah rabbil alamin. Na yote kwa yote ni kuombe shehe wangu Sheikh Kabeke na vijana wako wa Muumini muridhie kwa nyoyo zenu ile kuwa ndio nimefika muda huu. Ni nguzo ya nne, ni nguzo ya sita katika nguzo za imani. Kwa hiyo Mungu anakupimeni hivi ile mnayoisomesha mnaielewa, wal imanu bil qadar. Ndege imebadilishwa mara tano na fedha washachukua. Uzuri ndege sio kama bodaboda ukaambia nimekaidi na panda ile. Niseme mazungumzo yangu aya moja, mazungumzo yangu yana aya moja tu. Aya ambayo ina vitu sita. Vitu sita ambavyo vinazalisha kitu mama. Kamtazame Mtume Muhammad ndani ya aya hiyo, ili tukamuishi katika jamii zetu kupitia yaliyomo ndani ya aya hiyo. 159 Ali Imran, sura ya 3 159, tukaviokote vitu sita. Wewe baba upo hivi, wewe mama upo hivi, wewe imamu upo hivi, Wewe mwalimu upo hivi, wewe na kuendelea, kila mmoja ajitazame kwa nafsi yake. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr wa idha azamta fatawakkal ala Allah. Hapa ndio tunapahitaji. Ikiwa tumemkusanyikia Bwana Mtume Muhammad, tafsiri yake tumekuja kumswalia, tumekuja kumsalimia, tumekuja kumueleza, tumekuja kumsikiliza, tumekuja kumsoma, tumekuja kumvaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, twende naye katika mizunguko ya maisha yetu. Allah ameeleza fabima rahmatin min Allah, basi kwa sababu tu ya wingi wa huruma na mapenzi yatokayo kwa Allah, linta lahum. Somo hapa lipo katika neno linta na yulamu. Umejishusha, umekubali kuwa wa chini, lahum ajiliyatun sababia limasalihi ijazu bilhadfi, kwa ajili ya kuzingatia maslahi yao. Umejishusha kwa sababu ya kutazama maslahi yao. Tunaanza hapa. Wewe baba umejishusha kwa ajili ya familia yako. Wewe mama umejishusha kwa ajili ya familia yako. Wewe mume umejishusha kwa ajili ya mkeo. Wewe mke umejishusha kwa ajili ya mumeo. Wewe imamu umejishusha kwa ajili ya maamuma wako. Wewe maamuma umejishusha kwa ajili ya imamu wako. Nenda nenda, kila mmoja akajitafutie nafasi yake, ajione kwenye nukta ya kwanza katika vitu sita vilivyompelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aheshimike, athaminike, apendwe, akubalike na hatimaye ashinde katika kazi yake. Kitu namba moja ni kujishusha kwa ajili ya watu wako.
Sallu ala rasul.
Usije ukajiona wewe kuwa baba ukawaona wenzio wale ni mabwege, kwa nini wamekuwa watoto? Mungu kakutunukia wewe ndio baba na wale ndio watoto, wale ndio wakwa, wale ndio wajukuu. Ni tunu ya Mwenyezi Mungu, na hiyo ni sehemu na ni doti katika majaribu. Unawatazamaje hawa? Unawachukuliaje hawa? Unatoka kwako hujali kwamba umeacha watoto. Wangapi wanatelekeza watoto zao, hawajui wanavaa nini, wanakula nini, wanasoma nini, wanakaa wapi. Amebaki kuwa fahari na kutamba yeye ni dume la mbegu. Ya subhana. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi. Nukta ya pili imekusanya A na B, ambayo tafsiri yake laiti ungalikuwa una tabia mbaya, dhaifu wa roho, una roho mbaya, ukiyachanganya haya, laiti ungekuwa huna tabia njema. Amejishusha. Nukta ya pili, Mtume Muhammad katika vitu vilivyombeba ni tabia yake katika jamii, mafungamano yake katika jamii. Alikuwa na akina baba na akina mama, alikuwa na watu wakubwa, alikuwa na watu wadogo. Mtume alikuwa na matajiri, alikuwa na maskini.
Mchanganyiko wa jamii aliyokuwa nayo Bwana Mtume bado na nafasi yake haikumfanya awe kiburi, awe fedhuli, ajione na kuwaona wenzie kuwa ni shida. Ungalikuwa hivyo nini kingetokea? Jawabu la lau lanfaddu min hawlik, kalileta kwa lau tasmi, wallahi wangekukimbia wote, usingekuwa nao. Ala, kumbe wakati mwingine sumaku ya kuvuta watu ni tabia njema, na kinyume chake tabia mbaya ni sababu ya watu kutokukubali, wanakukimbia. Mara moja nilipata kuwaambia watu maneno, kwa akili ya kibinadamu ni mabaya. Ukitaka kujua wewe nani, kuwa na jambo. Wewe ni nani katika jamii, kuwa na jambo sawa la furaha ama la huzuni, ndio utaona watu wanaacha yao kwa ajili yako, au watu wanaenda kwenye yao, wewe kama kana kwamba hawakujui. Ni kipimo kizuri. Omba hata kidogo, hata kidogo ufiwe, hata kidogo. Nataka kujijua katika jamii mimi ni nani. Hii ni elezo ya Bwana Mtume, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Watu wengi wanakuwa na mtaji wa watu, lakini wanashindwa kuwa control wale watu. Kila kukicha wale watu wanachomoka, wanaondoka kama zile tunda za subha, ikishakatika inachomoka moja moja. Ukija kushtuka unatoa unatafuta uradi, imebaki moja. Basi usishangae aliyebakia mkeo kama sio mwanao. Marehemu babangu alikuwa ananiambia kabla hajafa, mwanangu, unasoma dini, maana yake umeteua ushehe. Basi watu wakikutaka watake, utakuja kuwataka wakati hawakutaki. Acha mbwembwe, watu wanapokuthamini wakakuhitaji, itafika wakati watasusa, tunakutaka mbwembwe nyingi, wacha tumwache huyu, tunataka tunakwenda nao. Vijana wanasema wanakudiliti mdogo mdogo, ukija kushtuka ama napoteza watu, ukirudi watu hawakutaki tena. Kwa nini? Hukutumia vizuri msingi au rasilimali watu. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Kujishusha kwa ajili ya wenzio, tabia njema na kuwathamini. Tatu, fa'fu anhum. Tatu, jenga utamaduni wa kuwasamehe. Mtu muhimu kama Mtume Muhammad, kumkataa kwako hakupunguzi jambo kwake, lakini bado anaambiwa jenga utamaduni wa kufanyaje? Wa kuwasamehe, kwa sababu hata hapa tulipokaa kuna makabila amna tuseme 20 hapa. Mimi Mdengereko nipo, Msukuma fulani yupo, Muha Manyema sinani wapo, usishangae na Makonde hapa akawepo, makabila chungu nzima wapo. Wengine makabila akikutajia kabila lake hujawahi kusikia toka uzaliwe, hili nalo kabila. Tupo hapa. Maana yake ni kila mmoja na utamaduni wake aliyotoka nao kwao na tabia zake. Ili muishi lazima msameheane.
Sallu ala rasulillah.
Aya ndio hii, siongeze ya nyingine yote, ndio hii. Ikisha ina Imamu Nawawi radiyallahu anhu wa rahmatullahi alayhi akasema, katika jumla ya vitu vinavyowafelisha watu ni kuamini kwa 100% fikra zao na kuona hazina maana fikra za wengine. Hili ni katika vitu vinavyowaharibia watu mambo yao.
Ukijenga utamaduni huo kwamba wewe ndio una akili nyingi kuliko watu wote, huwezi kumsamehe mtu, kwa sababu utaamini wewe hujawahi kukosea. Sasa kwa nini hawa walikosea wakati mimi sijawahi kukosea? Sasa sikusamehe. Sababu nini? Wewe hujawahi kukosea. Lakini ukiamini wewe ni mwanadamu, maisha yako yanakupatia na kukosea, aliyekukosea utamsamehe kwa sababu naamini nami pia nawakosea. Fa'fu, wasamehe. Huyo ndio Mtume Muhammad mliyemjia hapa, ndiyo huyo anaelekezwa na Allah ajenge utamaduni wa kusamehe. Sisi ni wafuasi wake, utamaduni huo wa kusamehe tunao. Mara moja nilisema, wacha nirudie, wacha nirudie. Huyu anaitwa Yasini, hajawahi. Sasa huyu ndani Mwasi, unaona sasa maneno, mimi najua mradi kumbe sijawahi kusikia kabila toka mzaliwa. Uqsim billah.
Naitwa Alkumo.
Sijawahi kuamka asubuhi nikakosa kumuona kwenye mtandao. Moja katika sifa zake. Maalishi, niliwahi kusema mara moja, wacha nirudie. Mwalimu mmoja alikuwa ni filosofi, lakini katika hiyo shule alipewa somo la hesabu. Niliwahi kusema, narudia neno langu mimi, usisahau, katika pointi inayosema fa'fu anhu, kusamehe. Aliwaandikia ubaoni wanafunzi mazoezi ya hesabu aliyowafundisha, hesabu 10. Hesabu kati ya 8 ama 9, akafanya mahesabu na majibu makusudi kwa kukosea. Mfano 7 mara 4 21. Wanafunzi wakawa wanaandika zile hesabu, walipofika pale wakaanza kucheka, wanatazamana. Mwalimu anawatazama kwenye saiti mila, akawauliza mna nini? Akasema hivi hesabu yako hizo nyingine nimefanya kama nilivyokusudia kufundisheni. Haya niliyofanya hapa ni maisha. Hivi mlivyofanya ndio binadamu walivyo. Nimepatia 9, hakuna aliyefurahi kusema nimepatia. Nimekosea moja, nyote mmeguna darasani. 9 na 1 nyingi ipi?
Sallu ala rasulillah.
Hamkufurahi na 9, mmeshtushwa na moja. Usishangae imamu unafanya mazuri, unawaswalisha, unawatolea hutuba, unaozesha ndoa zao, unawasikia ndugu zao. Siku ya kukosea moja ndio siku utakayokuwa msikitini ya umo. Patia yote, ukikosea moja haumo. Hao ndio watu na hayo ndio maisha. Mtume anatuambia fa'fu anhum, wasamehe. Nne, wastaghfir, kwa kuwa unawasamehe maana yake wamekukosea. Usiishie kwenye kuwasamehe tu, waombee msamaha kwa walichokifanya kwa nani? Kwa Allah. Sisi tunaweza hivyo kakuudhi, kakukera, eti umsamehe, alafu Mungu msamehe yule, yani wewe msamehe na umwambie Mungu yule, mimi mwenyewe nimemalizana naye. Sie tunaweza ushindi wa raundi saba kumkatia kwamba huyu tumekuwa acha nikate saba, ikiwezekana ndani ya siku kadhaa nibomboke afe. Hao ndio wapenzi wa Mtume Muhammad, hawasameheani abadan. Sikwambii kipengele nambari 4 cha kuwaombea dua kwa Allah, ya Rabbi wasamehe. Tano tano 169 na mimi nakwenda mbio mbio. Tano, washawirhum fil amr. Anayeambiwa hivi Yeye ni mtume wa Allah, Muhammad Rasulullah, anaambiwa kaa nao vikao. Yeye ndio kila kitu, kaa nao vikao, shauriana nao, usifanye umimi, kwa sababu wewe ndio mwalimu wa mume Kabuoro. Ustadhi Rajab, sasa hakuna kuongea na mwanafunzi. Nishasema mwisho kusoma saa 5 na tukimaliza kila mtu alale mbele. Washawiruhum fil amr, kana panga nao. Hili nalo ni tatizo. Nyumba nyingi ndoa zinakufa, mume na mke hawana ushauri. Ile arrijalu qawwamuna ala nisaa, watu wanatafsiri kwa akili zao, wanamume ndio wenye kuwakamua wanawake. Kwa wanawake wanakamuliwa, hawana fursa. Na ndio maana naliona hili linalozungumzwa kuhusu mama aliyetajwa na Sheikh wa mkoa, kwa sababu mwanamke nature, wanaosoma mantiki wanajua katika maumbile mwanamume na mwanamke kiasili, mwanamume akili yake ina nguvu kubwa kuliko akili ya nani? Ya mwanamke. Lakini sio kila mwanamume ana akili kubwa kuliko mwanamke. Wapo wanawake wamewazidi wanamume. Na ukitaka kukosia basi narudia, nitaka kutoa mfano kinaacha nimepita tu hapo kikarabati. Wanamuonea kwa sababu mwanamke hata kama akafanya kweli, hata kama amefanya sahihi, kasema sahihi, yatatengenezwa kwa sababu ni nani? Mwanamke. Na ndoa zetu ndivyo zinavyokwenda. Kuna wanawake wana fikra kubwa, waume hatuwatumii kwa fikra zao, tunawatenga na kuchukulia yeye mwanamke bado yeye ni kipa tu. Nishasema, nataka nikusikie umefanya kinyume na kusema. Na mimi mume wangu saa 6:20 nataka ugali, ikivuka hapo talaka sita na hakuna poa. Usome Uislamu. Uislamu wenyewe ni dini inayoendana na kukubaliana na uhuru. Nilisema mara moja, na ndio maana Mungu katulazimisha kufunga, lakini akakubali uhuru. Ukiwa kwenye safari unaamua kula utalipa baadaye. Mungu mwenyewe anakubali uhuru. Wewe usiyekubali uhuru nani? Yaani wewe unazidi mpaka Mungu, umekomaa, huna uhuru. Washaurihu fil amri, kila mmoja ashauriane na mtu wake. Sita, wa idha azamta fatawakkal ala Allah, utakapoazimia baada ya kikao hilo ambalo umeshauriana, sasa umeazimia na kutekeleza, hapo usirudi nyuma, egemeza kazi yako kwa Mwenyezi Mungu, nenda mshakara umemaliza. Hivi ni vitu sita. Vitu sita hivi vilimzalishia Mtume kitu cha kwanza kutajwa katika aya, fabima rahmatin min Allah. Kwa kuvishika vitu sita hivi Mtume akayapata mapenzi ya Mungu wake, akazipata rehema za Mola wake, kwa sababu ile bidhaa sababi na ile fa'u tartibia imetoka wapi? Hapa kuna takdimu ma haqqu ta'khir. Kwa haya sita ndiyo yazaa hii rahma. Na kuombe kila mmoja kwa nafasi yake tuyashike haya sita, kila mmoja. Watu wa sheria wanasema arrujuu ila alhaqi fadila, kurudi na kusimama katika mstari wa sawasawa ndio jambo bora. Kubali ulikuwa unakosea, rudi kaa kwenye mstari. Tunataka tuyavae haya mambo.
Tukajenge familia zetu, tukajenge mitaa yetu, tukajenge jamii yetu, tukaujenge umma wa Kiislamu kwa haya, na hatimaye tukajenge taifa letu la Tanzania, kwa sababu tutapata raia bora. Tutapata raia bora. Mara nyingi huwa ninafurahishwa na baadhi ya vipengele vya baadhi ya viongozi nikifuatilia. Ni kama juzi kuna watu wanamtukana rais, rais kawasamehe, wanaendelea kula ugali wakiona wajanja. Kumbe wana haki mambo sita haya, lazima usamehe. Kuna watu wengine bila ya kukosea hawezi kuwa watu. Sasa unataka uwaje huyu ndio yuko hivi, yaani maisha yake ikifika jioni hajakosea walau mara 10 ajisikii raha. Yaani hivyo ndivyo alivyo. Humjui, hamjuani, mmekaa kwenye daladala unakanyanyuka kupachika kwenye paja lako, unamtazama huyu, haoni hii nafasi haimuhusu. Unaweza ukahisi anakukusudia wewe vibaya. Hivi ndivyo alivyozoea, si kwamba akakukusudia wewe, ndio alivyo hivi. Ishi naye tu, mtafika. Kuna watu hawawezi wakazungumza bila kuwatukana wenzao, zoea huyu ndio yupo hivi. Kuna watu kila siku wanakosea wenzake, yeye anapatia peke yake, mzoee ndivyo alivyo. Mutafika. Nia yetu tumchukue Bwana Mtume Muhammad, tumwige, tumvae, twende naye katika jamii zetu. Tukifanya hivyo, alichokipata Bwana Mtume, rahma za Allah, mapenzi ya Allah, ninaamini na sisi tutapata na hatutayumba. Ikifika siku ya kufa, tunakufa huna lawama na mtu. Babangu alikuwa na na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume. Yeye alisema kwa sababu mzee, acha tabia ya kugombana na watu, lakini waache watu wagombane na wewe. Acha tabia ya kugombana na watu, lakini acha watu wagombane na wewe. Kwa maana watakao kusema vibaya usiwajibu ubaya. Maneno yako waseme wao na yao waseme wao, waseme kasema hivi, kumbe hujasema. Watatunga wao, itafika wakati Mwenyezi Mungu kwa utulivu wako, Mwenyezi Mungu atakuja kufunua pazia, watu watajua kwamba huyu yale ya kusema. Hivyo ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad. Niwakumbushe katika vita vya Ahzab, mnaita wenyewe ni Khandaq, si ndio? Mtume alipokuwa akitengeneza map, ramani, Salman al-Farisi Mwirani alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wahi ama ni plan? Sema ni plan. Mimi Mtume nashauri, sikiliza, nashauri tutengeneze maandaki. Ndio nini? Awe kubali afanye chini chimba shimo, shimo linachimbwa hapa. Hii ilikuwa ni mbinu ya Wafursi zamani, maandaki wa Irani. Katika vita vya Khandaq aliyetoa fikra ni Salman al-Farisi. Ana stori kubwa sana katika kalenda ya Uislamu. Mtume alikubali, ina habari kubwa vita hii. Shimo linachimbwa hapa, unatokea Kigoma, unatokea Shinyanga, unatokea Dar es Salaam. Waislamu walifaulu kwa fikra za mtu na Mtume karudi nyuma, yeye kakubali kurudi nyuma, mimi na wewe. Huu ndio ujumbe wangu wa leo, na kuombeni sasa tulijengeni taifa letu, na kuombeni sasa tushikane Waislamu na tuvumiliane, tusameheane, tuache nongwa. Ikitokea akasema mimi najua kusoma kuliko Sheikh Suluhu, vumilia. Kwani ile neno ukikubali kwamba hujui kusoma unaumwa?
Maana wakati mwingine unataka kugombana na mtu anajisikia anajua kusoma, si basi unajua zaidi ya maisha tupate kuishi. Mimi sikubali, uniwezi. Kinachofuata nini? Qur'ani imemaliza, wama utitu min alilmi illa qalila. Itakapokuwa kila mtu anajua, Mungu anasema kwa kidogo tu. Sasa unataka kugombana na mtu anajua kidogo, lakini mwenyewe anaona anajua sana. Vumilia, Sheikh Abdul. Anakuambia mtu kusoma, wallah najua kuswali, kusoma sio kuswali, najua. Si basi maisha. Ufai kuwa kiongozi Sheikh Abdul Wahab, wallah, lakini nasimamia. Si amekwisha. Tusizitumie memba hizi za Bwana Mtume Muhammad vibaya, tukaenda tukatolea hasira zetu. Maana kuna watu wanatuchokoza makusudi tupate kushauri, tusitumie vibaya. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Umma wa Kiislamu unahitaji elimu, umma unahitaji elimu, unahitaji kujua kuswali, unahitaji kujua kufunga, unahitaji kujua kuchinja. Katika jumla ya majanga leo hii, sizungumzii nchi za watu, Tanzania 80% ya Waislamu kuchinja hawajui. Inahitajika tuwasaidie. Tunakula kidudu kwa lugha ya kwetu, sijui huku mnaita nini? Kimafu, kinyamafu. Badala ya kuchinja watu wanakata. Juzi nimetembea katika mitandao, kuna mmoja anakata kwenye beseni, wacha kuku, wacha, anakata kwenye beseni na mkono wake kushoto, au ndio tunakula kuku maiti. Kuku unamwambia subiri, nenda Nyegezi, kirudi unakuta pale pale. Haya ni majukumu yetu, mashehe zangu. Ndoa zinaharibika huko, mama na baba wametengana, mjomba kamlea huyu binti akiwa na mtoto wa miezi kadhaa. Alipokuwa anasema mimi ndo namlea, mimi ndo baba, mjomba anakwenda kuozesha. Nyinyi wakati mnaparugana huku, hawa waendi kwenye ndoa. Tuache haya mambo, muda uturuhusu. Nimesikia tunagombania maulidi wa ainati thimaru wa adna shajaru liljani jana. Kweli ndio hata maana haieleweki. Ta'biru mustakbal ala lafdhi madhi haieleweki kweli. Kwa nini imekuwa ainati al-madhi wakati bado? Ta'biru mustakbal bi lafdhi al-madhi haieleweki mpaka leo. Kwa nini imekuwa aina? Uongo tu, Jafari uongo. Haya kweli wewe kikweli. Si yashakwisha. Wenyewe wanasema hivi wasufi, sisi masufi nyinyi Answari na Salafi tusamehe. Wenyewe adrakta shay'an wa fatatka ashiya, umejua moja tu kwenye dini, lakini vingi vimekupita huvijui. Na kadri unavyosoma ndio unaona upeo wa kutojua kwako kusoma. Kiri kwamba mimi kadri ninavyosoma nakutana na vitu vingine, kumbe bado. Tukae, tushikane, tuchukue pointi sita zile ambazo 159 zinazungumza nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twendeni kwenye jamii tukafanye kazi. Leo hii kwa sababu ya wewe umekuja maulidini, wanasema haya ni makosa. Kuna watu wanakutoa kwenye dini, sio Muislamu, sio muumini. Lakini saidieni kwenye Qur'an, aya inazungumzia kutubu wanaoambiwa kina nani? Hamjui. Tafutieni aya za kutubu wanaoambiwa kina nani? Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi. Anayetakiwa kutubu ni nani? Kumbe muumini naye anakosea, au nyinyi mnielewe? Anayeambiwa tubu ni nani? Ya ayyuhalladhina amanu tubu. Wewe unanitoa mimi kwenye dini kwa sababu nimeenda maulidini, mie simo. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.